Tunamshukuru Mungu tumepata ajali. Tumepata ajali
Chukua simu kule. Ama.
tukiwa karibu na kufika Chato.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi na neema nyingine aliyotupa ya kuwa hai na kuendelea kumwabudu, kwa maana zawadi pekee tuliyopewa wanadamu ni kumwabudu Mungu. Hiyo ndio zawadi kuu zaidi ya zawadi nyingine zote. Maisha bila kuabudu sio maisha. Lakini niende kwenye title yangu inasema kwamba inawezekana ajali hii ikawa ni unabii wa mambo yanavyoweza kuja kuwa hapo baadaye. Ajali hii inaweza ikawa ni unabii wa mambo ambayo yanaweza kuja kutokea baadaye, ambayo hata yakitokea bado Mungu ametuhakikishia usalama na uhakika wa kuwa wazima na kuvuka salama sana. Inaweza ikawa ni unabii, inaweza ikawa ni unabii. Ajali ya Baba Mbarikiwa Mwakipesile akiwa na timu yake au watoto wake wa kiroho wakiwa wanaelekea Chato kwenye mkutano wa Injili, alipopata ajali pale kabla ya kufika Chato, alipata ajali, gari ilibasti tairi zote tatu, alafu ilivilingika mara tatu. Gari Kenta ilivilingika mara tatu, vioo vilipasuka, vyuma vilijikunja. Na wao wanatoa ushuhuda, wanasema kwamba vichwa vyao walijikuta kila gari ilipovilingika vichwa viligonga, vilikuwa vikigonga chini kwenye lami, wanahisi kama vichwa vimepasuka. Mwingine bega liliburuzika kwenye lami, bega liliburuzika, alihisi ni kama amekufa, alihisi ni kama tu roho ndo inayoinuka, lakini yeye alishakufa. Nakuja kuona mwingine anahisi ni kama alihisi ni kama yuko tu ulimwengu mwingine, lakini hivyo ndivyo mkono wa Bwana ulivyowatetea. Gari kuviringika mara tatu, alafu vyuma vikajikunja jikunja hovyo, vyuma vilijikunja jikunja, vingine ingekuwa ni wapagani, vingewachoma, vingewakata kichwa, vingewakata mikono, lakini ili Mungu apate kutujulisha kwamba mimi Mungu naweza nikawatetea hata mahali ambapo akili zenu zilifika mwisho, matumaini yenu yalifika mwisho, mimi Mungu ni pamoja nanyi. Maana title yangu inasema kuna uwezekano mkubwa ajali hii ikawa inatoa unabii ya mambo ambayo yanaweza katokea hivi karibuni kwa sababu ya jambo fulani ambalo hatutakuwa tayari kulitii. Ni ukweli tu usiopingika kwamba mimi ninayeongea hapa, kabla ya kuingia kwenye imani hii, kabla ya kuwa chini ya Baba Mbarikiwa, nilikuwa naumwa miguu kuwaka moto, niliteseka miezi 8. Nilijaribu vidonge vya kila aina, viligoma, ilishindikana kupona. Nilijaribu mitishamba kila aina, babangu anajua mitishamba aina nyingi, nilijaribu ilishindikana. Nilijaribu kutumia dawa nyingi za tiba mbadala, zilishindikana. Niliugua mpaka nikawa wakati mwingine siwezi kwenda mbali kwa sababu nilikuwa nashindwa kutembea. Niliteseka sana sana sana, nilihangaika sana hadi ilifika mara niteseka miezi 8. Miezi 8 yote hiyo sikupata suluhisho. Mwisho wa siku ndipo nikamsikia Baba Mbarikiwa Mwakipesile. Nilipokuja kanisani, siku ya kwanza tunakanyaga kanisani, nilipona siku hiyo hiyo, yani siku hiyo bila hata kuwekewa mkono. Niliposhiriki tu zile ibada na kufuata maelekezo, nilipona miguu kuwaka moto bila hata kuwekewa mkono. Ilikuwa pia mimi kabla ya kuingia kwenye imani hii, ilikuwa ni vigumu sana kumaliza hata mwiki au mwezi bila kupitia kwenye homa yoyote, kwenye mafua au kuumwa kichwa au kuumwa tumbo kwa sababu ya kula vyakula fulani. Ilikuwa labda najua tatizo ni vyakula, kumbe tatizo ilikuwa ni sina imani hii. Lakini baada ya kuingia kwenye imani hii sasa na miaka 6 kuelekea 7, ni mzima sana sana, ni mzima, nina raha, nina amani, nina furaha. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kabla ya kuingia kwenye imani hii na kabla ya kuanza kuumwa ule ugonjwa wa miguu kuwaka moto, nilikuwa ni mtu ambaye nashinda jimu muda mwingi. Kila baada ya kazi nilikuwa naenda jimu huko na tunapasha.
Ile gym, yale mazoezi yalinifanya hasa nikaanza kuwa mtu wa ugomvi. Hadi siku moja nilimkamata babangu mzazi, nilimkunja, nitaka kumpiga. Nilimkunja baba mzazi, alitaka kuleta ujinga, nikataka kumpiga. Tulikuwa watu ambao tumepinda sana sana, lakini hii injili na wokovu huwa Mbarikiwa Mwakipesile baba yetu, huu wokovu umenikunja. Leo hii ni mtu mwema, na ubiri, nafanya kazi, nina amani na watu wote. Sasa kiukweli kuacha kuabudu ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio maana nimesema kwamba kuna uwezekano mkubwa hii ajali ikawa inatoa unabii wa mambo ambayo anaweza akatupata hapo baadaye, ya kwamba bado pamoja na mambo tunaweza kupitia, kwa sababu hatuko tayari kuacha kuabudu kuliko tuponya magonjwa ambayo dawa zilishindwa. Pamoja na kwamba kinaweza katolea kitisho chochote cha kwamba tuache kuabudu kuliko nibadili tabia ambazo nitaka kupiga baba mzazi. Ukiangalia kwa kakangu ambaye nimemfuata, ndo alikuwa akileta ujinga, nilikuwa nambana kwenye masikio, alikuwa hawezi kufanya chochote, akileta tu ujinga nambana kwenye masikio mpaka ombe msamaha ndo namwachia. Nilikuwa naogopa kumpiga kwa sababu najua nikimpiga gharama itakuwa ni kwa wazazi wangu wataingia kwenye gharama zingine kwenda mahospitalini na nini. Kwa nikawa nambana tu ili kumfundisha na kumuingizia adabu. Tulikuwa watu ambao tumepinda, tulikuwa naiba vitu vya watu, miwa ya watu mtoni, na ule wizi ndo tulikuwa naanzaanza, wizi wa miwa, wizi wa vitu vya watu, wizi ukikuta kitu cha mtu kiko peupe, sufuria nini iko peupe, unaiba hiyo nini. Na ule wizi bila wokovu, ule wizi ungekuwa leo hii tungekuwa majambazi bila kuabudu huku tunakoabudu. Kwa hiyo kiukweli hatuko tayari, na mimi binafsi siko tayari kuacha kuabudu kuliko nibadili tabia. Siko tayari kuacha kuabudu kuliko niponya magonjwa. Siko tayari kuacha kuabudu kuliko nifanya mimi nina raha sana. Kwa niko tayari, hatari yoyote ambayo itatokea najua itakuwa ni kwa kitambo, itakuwa ni kwa kitambo. Nisome katika kitabu cha Danieli mambo ambayo yananihakikishia kabisa na nizidi kunifanya kuwa imara sana na kuyatetea mambo ambayo tuliyasikia sasa tumeyaona na yametendeka kwenye miili yetu. Hatuko tayari kuyaacha. Mimi binafsi siko tayari, siko tayari. Aidha kitatokea chochote, itatokea dhoruba na hatari kama iliyotokea wakati wa ajali. Najua mkono wa Bwana utakuwa pamoja nasi, lakini hata Bwana asipokuwa pamoja nasi, alivyotupitisha na kutusaidia kwenye mambo mengi tuliyopitia huko nyuma yanatosha. Yaani hapa tulipofika inatosha. Kuishi hivi tulivyoishi, la tulionayo, la nilionayo, na amani na furaha na jinsi nilivyo mzima, haya Mungu aliyonitendea, kunipa raha, kunipa uzima, kunipa afya, kunipa furaha ya kweli, kunipa amani ya kweli, haya yanatosha. Hata asiponiokoa mikononi mwa watesaji, haya yanatosha. Haya yanatosha sana sana. Huenda ajali hii ikawa ni unabii mambo ambayo yanaweza kutokea baadaye, lakini inatuhakikishia kwamba pamoja na hatari na vyuma kujikunja, bado Bwana atakuwa pamoja nasi, nasi tutakuwa salama, tutavuka salama. Ayubu anasema hata hivyo ngozi yangu ijapoharibiwa hivi, najua hata pasipokuwa na mwili mimi nitamuona Bwana, nitamuona Bwana. Anasema nitamuona tena, nitamuona tena. Katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3, nisome kwa haraka niweze kumaliza, kwamba huenda ajali hii ilikuwa tu inatoa unabii kwamba kuna mambo yanakuja mbele, kuna mambo yanakuja mbele ambayo yatakuwa na hatari kubwa, lakini mimi Mungu nitawatetea. Kuna mambo ambayo yanakuja mbele ambayo yanaweza yakawaparua usoni, yanaweza yakawaparua mkajigonga kichwani, mkajeruhiwa kwa namna moja ama nyingine, mtajeruhiwa kidogo, lakini mtakuwa salama, na hata hivyo mtatoka salama. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3 mstari wa ngapi hapa? Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 14. Danieli sura ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba Nebukadreza akajibu akawaambia, Enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu iliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Sikia ninapojibu na Shadraki walivyojibu. Anasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu aliyetubadilisha, Mungu wetu aliyetuponya, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kwamba sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu hiyo ya dhahabu uliyoisimamisha. Anasema ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikambadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao walifungwa, anasema watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Anasema mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraki na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Akajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, anasema na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja. Wakauona, anasema wakawaona hao watu ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Inawezekana, kuna uwezekano mkubwa hii ajali ikawa inatoa unabii kwamba kuna mambo yanakuja, lakini hata hivyo msiogope, hata hivyo msiogope. Ni kweli, ni kweli, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, ni jambo la hatari. Lakini hata hivyo Shadraki na Meshaki na Abednego walisema, twajua Mungu aweza kutuokoa kwa sababu amewahi kutuokoa, Amewahi kutuokoa, amewahi tuponya magonjwa ambayo vidonge vilishindwa. Amewahi kutubadili tabia ambazo askari walishindwa. Amewahi kutubadili mawazo machafu ambayo kwa njia nyingine ilishindikana. Twajua Mungu aweza kutuokoa. Lakini kwenye hili hata Mungu asipotuokoa hivi alivyotuokoa huko nyuma aliyotenda inatosha. Hata hivyo hatuko tayari kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha, Mfalme Nebukadneza. Mtu wa Mungu, kuabudu ni uhai. Kuabudu ni uhai, kuabudu ni uzuri. Kuabudu ni uzuri. Heri uwe jela ya kimwili kuliko jela ya kiroho, kuliko jela ya kiakili. Yaani heri ufungwe kwa sababu ya kumtetea Kristo, ufungwe mwili. Kristo aliyetuacha huru akili zetu zilizokuwa zinawaza ngono kila wakati, zilizokuwa zinawaza mambo machafu, akili zetu zilizokuwa zimejaa matusi na minyimbo ya hovyo iliyokuwa inatukosesha raha. Leo hii Kristo katufungua akili, katufungua roho, tuliokuwa watumwa kiakili, watumwa kifikra, watumwa kimwili kwa magonjwa, watumwa tuliokuwa watumwa kwa namna ya roho. Leo hii tumewekwa huru na Kristo. Mpendwa, bora mimi nasema tu kwamba heri mwili ufungwe kwenye jela ya nje kuliko akili ifungwe kwenye jela ya ndani, kwa sababu jela ya ndani ina mateso kuliko jela ya nje. Hizi jela ya nje ni kivuli cha jela halisi. Hizi jela za nje ni kivuli cha jela halisi. Hizi jela za nje hazina uwezo wa kumtesa mtu kufikia kwenye zile level za mateso ya shetani, kwamba tukiacha kuabudu ndo tutapata mateso makali zaidi kuliko tunaweza kuyapata tukienda kule gerezani kwa sababu ya kuabudu. Kiukweli tu unasema kwamba kuna uwezekano mkubwa hii ajali iliyotokea ikawa inatoa unabii wa mambo yanayokuja, lakini hata hivyo tuko tayari kuyapokea kwa sababu tuko tayari kuiacha imani na kuacha kuabudu kuliko tubadilisha hivi, kuliko tuponya hivi, kuliko tusaidia hivi. Leo tuna amani. Leo yaani sina kinyongo na mtu. Kuabudu kumefanya sina kinyongo na mtu, sio mwizi, sio mnyang'anyi, sio jambazi, sina matusi, sina kiburi, sina dharau, sina kejeli, sina nini. Unakuja tukuona huku kuabudu, nikiacha kuabudu mbona sitakuwa mtu? Heri niende gerezani, huko kwa gerezani tutaabudu. Huko kwa gerezani tutaabudu. Gerezani huko kwa tutaabudu. Nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume niweze kumaliza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ngapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume hii sura ngapi hapa? Mstari Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume hapa. Mpendwa, kuabudu ni uhai, kuabudu ni zaidi ya maji, kuabudu ni zaidi ya chakula. Heri mtu akukataze kula, sio akukataze kuabudu. Nisema tukaabudu kwenye makanisa mengine, hayo makanisa tumeabudu huko, tulishindwa, ndio maana tumekimbilia huko. Sio kwamba hayo makanisa mengine hatujayaona, tumeyaona, ndo tumetoka huko huko. Lakini kuturudisha kule kule tulikotoka ni jambo ambalo haliwezekani. Katika kitabu cha Matendo ya kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ngapi? Some sura ya 3 hapa, Matendo ya Mitume sura ya 3, ili niweze kumaliza kabisa hapa. Matendo ya Mitume, kwa sababu ya muda nisome tu vifungu vichache. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Maana sisi hatuwezi kuabudu kuliko tusaidia na kuliko tubadilisha. Hatuwezi kuacha. Yaani nikiacha kuabudu nitarudi kwenye magonjwa, nikiacha kuabudu nitaenda kwa mwizi, nikiacha kuabudu narudi kwenye tamaa, nikiacha kuabudu narudi kwenye mawazo machafu, nikiacha kuabudu nitaenda kupiga baba mzazi na saizi kazeeka, nikimpiga tu atakufa, ataingia kwenye kesi. Ingia kwenye kesi, nimeua babangu mzazi. Kwa hiyo naingia jela, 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 jela ni jela tu, jela ni jela. Bora uende jela kwa sababu ya mema kuliko kwenda jela kwa sababu ya mabaya. Heri uende jela kwa sababu ya mema kuliko kwenda jela kwa sababu ya mabaya. Kwa sababu mimi najua kuabudu sio matusi, kuabudu sio wizi, kuabudu sio ujambazi. Hatumtukani mtu, hatumdhulumu mtu. Tunaabudu Tunaabudu na tuna amani na watu wote. Nimalize tu kwa kusema kuna uwezekano mkubwa hii ajali ikawa ilikuwa inatoa unabii na kutuingizia imani ya kwamba hata tukipita kwenye bonde la uvuli kiasi gani, bado Bwana atakuwa pamoja nasi. Ni kweli tutapata tumichubuko tudogo, lakini hata hivyo tutavuka na tutatoka salama. Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji na kunitoa salama. Amen.